Ya, nilipata mshangao siku moja niliposoma Matendo ya Mitume sura ya 13 ukianzia pale mstari wa 6. Ni kisa cha jamaa moja anaitwa Sergio Paulo, mtu mwenye akili ambaye aliwaita Barnaba na Sauli ili asikie neno la Mungu ajifunze kwao. Lakini wakati amewaita kujifunza, kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Elima mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake. Huyu Biblia inasema akashindana nao, yani akashindana na Paulo na Barnaba akimtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. You see? Sasa nikawa natafakari kwamba huyu jamaa hakushindana nao kimwili kwamba wanavutana hivi au anaongea naye anaongea no, lakini kuna kitu alikuwa anakifanya katika ulimwengu wa roho ambacho kilikuwa kinamtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani anayonena Paulo na Barnaba, kwa maana kwamba Paulo na Barnaba wanakuwa wanashangaa tu, huyu jamaa mbona haelewi? Huyu jamaa mbona tena hataki wakati yeye ndo katuita? You see, niliposoma hayo nikapata kujua kwamba ina maana kuna watu wengine ambao wanakuwa na moyo wa kufanya jambo fulani. Wanaweza kuwa na moyo wa kukusaidia, wanaweza kuwa na moyo wa kukuvusha sehemu, anaweza kuwa na moyo wa kusomesha watoto wako, anaweza kuwa na moyo wa namna moja ama nyingine akuunge mkono katika jambo lako au katika maono yako. Lakini akatokea mtu anaitwa Elima mchawi, akafanya vitu vyake pale, alafu yule jamaa aliyekuwa na moyo ghafla akajikuta ule moyo umefanyaje? Umeisha. Nikaamua kuliangalia hilo jambo katika maisha halisi na nikakuta wengi sana ambao walikuwa na wengine ni mikataba ya kibiashara, okay, lakini ghafla tu unakuta jamaa alisema tutafanya wote, tutafanya wote, basi mambo yatoka vizuri, afu jamaa kaghairi juu kwa juu bila maelezo. Kumbe kuna roho ya kichawi iko pale. Lakini wengine wanakubaliana kabisa kuoana, kuoana, nitakuoa, nitakuoa. Inashangaa tu mchumba yule anafanyaje? Anapotea, anapotea. Hizi kesi ni nyingi sana. Kwa sababu gani? Kuna roho inaitwa Elima mchawi. Huyu jamaa alikuwa anatia liwali moyo wa kuiacha ile imani. Yule liwali alikuwa anataka kabisa kumwamini Yesu, lakini huyu Elima mchawi alikuwa anatia hiyo sumu kwa ulimwengu wa roho. Mimi sijui nani anatia sumu katika mambo yako, lakini nataka umwamini Yesu aliyenenwa na Paulo, sawa, ambaye alimshindia Paulo ile vita na yule jamaa akapigwa, yule mchawi akawa kipofu, na yule jamaa akaamini Injili. Kuna mtu anazuia na wewe mambo yako, kuna mtu anataka kukuvusha sehemu hata kama umjui, lakini kuna roho ya Elima mchawi ambayo inazuia. Mimi nataka nikuombee sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, mtu huyu ambaye anazuiliwa na huyo mchawi ambaye anazuia, mwingine anakukubaliwa habari za kuolewa au kuoa kwake, shetani mchawi anazuia. Mwingine anakubaliwa eneo la biashara, lakini mchawi anazuia. Katika jina la Yesu Kristo, eneo lolote lile ambalo umeahidiwa na ambalo mtu amekutakia mema, katika jina la Yesu ninaiharibu kila nguvu ya kichawi ambayo inaenda kinyume na wewe, katika jina la Yesu, kinyume na mtoto wa Mungu huyu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, natangaza kufunguliwa kwako. Yesu ni Bwana, kwa jina la Yesu, amen. Bariki.